Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Uzinduzi wa maonyesho yetu ya Sabasaba ya 46 ya mwaka huu yameshaanza rasmi leo tarehe 28, na wananchi wote popote walipo wanakaribishwa kwa mujibu wa ratiba zao, kwa mujibu wa nafasi zao, kuja kujionea mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanaonyeshwa hapa. Ziko huduma ambazo zinatolewa, ziko bidhaa ambazo zinauzwa, na kikubwa zaidi kwa asili ya maonyesho haya ni kwamba kwa mtu yoyote aliyewahi kufika kwenye maonyesho ya Sabasaba au atakayefika kwenye maonyesho ya Sabasaba hatojutia, kwa maana kwamba lazima atakutana na bidhaa ambayo kwake ni rafiki, huenda ambayo hajawahi kukutana nayo, lakini ameshawahi kutamani kuwa nayo, lakini pia anaweza akakutana na bei ya bidhaa ambayo pia hakuwahi kutarajia kukutana nayo. Na kama ambavyo inafahamika kwenye mashindano ya mwaka huu makampuni zaidi ya 3800 yameshiriki, lakini pia nchi zaidi ya 22 pia zimeshiriki. Kwa hiyo kwenye kampuni 3800 ziko sehemu moja za bidhaa mbalimbali. Kama unakosa bidhaa ya kununua ambayo inakuvutia, basi labda itakuwa hiyo bahati haikuwa ya kwako. Lakini sambamba na hilo, ili kuhakikisha kwamba matarajio ya kila Mtanzania yanafikiwa, sisi kama serikali kwa kuungana na TanTrade wenye dhamana na mashindano na maonyesho haya ambao ndio wenye dhamana ya usimamizi, tumejitahidi kuhakikisha kwamba mazingira haya yanakuwa rafiki kwa watu wote, kwa maana kwamba yanafikika, lakini pia yanatoa huduma ambazo ni za uhakika kwa wakati wote na yanakwenda kama ambavyo wenzetu wamepangilia. Na ili kuthibitisha hilo, wenzetu wa DART wameanzisha huduma ya mabasi yaendayo haraka ambayo itakuwa na ruti mbili, moja ya kutoka gerezani kuja kwenye viwanja hivi vya Sabasaba, lakini ya pili ni ya kutoka Mbagala Rangi Tatu kuja kwenye viwanja hivi. Na hii ni kama ambavyo Watanzania wengi mnafahamu kwamba barabara hii imekuwa iko kwenye ujenzi na inategemea kukamilika mwezi Machi, nafikiri mwezi Machi, yes, inategemea kukamilika mwezi Machi. Kwa hiyo kwa maneno mengine kwamba uwepo wa maonyesho haya hapa kwa mwaka huu yalikuwa yanaelekewa na ukinzani mkubwa wa ugumu wa kupitika kwa miundombinu hiyo. Sasa DART ambacho amekifanya, kwa sababu sasa hivi unaweza ukachukua mpaka masaa mawili kwenye kusafiri umbali huu. Sasa DART wamekuja kuhakikisha kwamba hilo linakuwa sio tatizo tena, inakuwa sio changamoto tena. Kwa hiyo wameanzisha huduma hii na tumetesti kutoka gerezani mpaka kufika Sabasaba unatumia dakika kati ya 12 mpaka 15, na kutoka Sabasaba na kutoka Mbagala Rangi Tatu mpaka kufika hapa unatumia pia dakika kama 15. Kwa hiyo maana yake ndani ya lisali moja unaweza ukawa umeshafika na kufanya shughuli zako na umesharudi ulikotaka kurudi. Na imewekwa ruti hii kwa sababu Kariakoo ndio center inayopokea magari mengi ama abiria wengi wanaotoka kwenye maeneo mbalimbali ambao wangetaka kufika hapa, lakini pia kwa kuzingatia uzito na ukubwa wa watu wanaotoka Mbagala ni wengi sana na ambao wangetaka kufika kwenye maeneo haya, lakini kwenye kipindi hiki wangekutana na changamoto hiyo, manake ufikaji wake na utokaji wake ungekuwa mgumu. Sasa kwa kutambua hilo na kuheshimu hilo, lakini pia kwa kujali muda kwamba muda huu ni mali, kwamba tunataka mtu yani asikanseli shughuli zake zote kutwa mzima kwa ajili ya kuja kwenye maonyesho ya Sabasaba, kwamba aweze kutembelea na aweze kufanya shughuli zake zingine kwa urahisi kabisa kabisa. Kwa hiyo watu wa DART wameungana pamoja na watu wa TanTrade kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa rafiki sana, na ndio tumezindua hii huduma, na huduma hii itakuwa inapatikana kuanzia hivi leo mpaka tarehe 14 ya mwezi wa saba. Kwa hiyo pamoja na kwamba kama ambavyo mkurugenzi mkuu wa TanTrade ametangaza kwamba maonyesho haya yatazinduliwa rasmi tarehe 3 mwezi wa 7, lakini yamekwisha anza sasa hivi tarehe 28 leo. Kwa hiyo kila mtu kutoka kwenye kokote aliko anaweza akapanga muda wake kwa ratiba yake, ndani ya muda huo akaja kujionea hizo bidhaa, na mazingira yako rafiki na ni salama. Na mimi kama katibu tawala mkoa, katibu wa kamati ya ulinzi na usalama, kwa niaba ya mheshimiwa mwenyekiti ambaye ni mkuu wa mkoa, niwahakikishie tu kwamba sisi kama serikali tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanakuwa salama na mazingira yanakuwa salama na ulinzi umeimarishwa na utaimarishwa kwenye kipindi hichi chote, ili kuhakikisha kwamba watu wote wanakuja salama na wanaondoka na kurudi makwao Wakiwa salama pia. Tutahakikisha kwamba mazingira yote ya kufika na kufanya shughuli zako na kuondoka na kurudi unakokwenda yanakuwa salama na rafiki, lakini pia yanayozingatia muda. Sisi kama mkoa, kama serikali, pamoja na taasisi zetu zote zinazoshughulika na mambo ya usalama na mambo mengine yote ikiwemo afya, tumejipanga kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa rafiki wakati wote. Tunafahamu iko changamoto kwenye kipande, iko changamoto kwenye miundombinu hii yote ya kuingiliwa na watu wengine kwa ajili ya shughuli zingine kama vile wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini pia waendesha bodaboda. Tunatambua hilo na tayari tumekwisha watangazia wananchi kwamba waondoke, waache miundombinu hiyo haraka sana. Na bahati nzuri wananchi wetu ni wasikivu sana, wameshaanza kuondoka, wamebaki tu wachache ambao ni wale matumaso ambao hawaamini kama kweli mwendokasi itafika Mbagala, kweli hawaamini. Kwa hiyo lakini wanazidi kuona mabasi na wenyewe pia wanazidi kuachia. Lakini kwa wale ambao mpaka dakika mwisho tunaanza watakuwa hawajaondoka, hatutasita nguvu, hatutasita kuchukua hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba wanaondoka kabisa. Lakini pia kuna jambo lingine nadhani kabla hamjafika nilikuwa nimelizungumzia, pamoja na uwepo wa maonyesho haya ya kibiashara, yatakuwepo pia maonyesho ya utamaduni wa Irani kama ambavyo mkurugenzi wa TanTrade amedokeza. Lakini pia sisi kama Tanzania pia tuna wiki ya Kiswahili kuanzia tarehe 1 Julai mpaka tarehe 7. Kwenye kipindi hicho pamoja na mambo mengine mengi ambayo tumepanga kuyaazimisha, pia tumepanga kuazimisha Street Carnival siku ya tarehe 2 mwezi wa 7, ambapo kutakuwa na uwakilishi wa mikoa yote ya Tanzania. Kutakuwa na vikundi mbalimbali vya tamaduni ambavyo vitakuja kutumbuiza na kutakuwa na magari zaidi ya 40 watakuwa wanatumbuiza juu ya magari yale ya wazi, tamaduni mbalimbali, na watapita kwenye mitaa ya wilaya yote, huku kipaumbele kikipewa kwenye maeneo yale ambayo yana maendelezo mapya ya miundombinu mipya ikiwemo daraja la Tanzanite, daraja la Kijazi, Magufuli Bus Terminal, daraja la Mfugale, daraja la Kigamboni na miundombinu mingine yote kuonyesha taswira ya nchi inafananaje, lakini pia huku tukiazimisha utamaduni wetu. Kwa hiyo maadhimisho hayo inategemea kufanywa na mikoa yote pamoja na nchi kadhaa jirani ambazo tumezialika. Kwa hiyo jumla yake tutakuwa vikundi zaidi ya 40. Na maadhimisho haya ama maandamano hayo yatapokelewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu siku hiyo tarehe 2 kwenye uwanja wa Taifa. Kwa hiyo wakati shughuli huku zikiendelea, tukiwa tunaelekea kwenye ufunguzi rasmi sasa tarehe 3 tutakuwa na hiyo shughuli, lakini pia siku ya tarehe 3 yenyewe mara baada ya ufunguzi jioni tunategemea kuwa na usiku wa taarabu kwenye viwanja vya Coco Beach, ambapo mgeni rasmi tunategemea atakuwa Mheshimiwa Spika Mheshimiwa Ackson Tulia, ambako wale wenzangu na mimi kama CEO TanTrade hapa nadhani kule watakuwa na vidole, sijui wanasema vidole chini, sijui kati, sijui juu, wao wenyewe wanajua, sijui watakuwa nyunyiza, sijui watakuwa wanafanyaje, watakuwa wenyewe wanajua kule Coco Beach. Kwa hiyo naomba tena nitumie fursa tena kuhakikishia kwamba kwenye mazingira hayo yote usalama utahakikishwa kwa muda wote kama ilivyo kawaida yetu. Na
Naitwa Latifa Mohamed Hamis, mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara TanTrade. Sisi tuna katika maonyesho ya 46 ya kimataifa ya Sabasaba, mara hii tumeshirikiana na wakala wa mabasi yaendayo kwa haraka DART, lakini tumeletewa usafiri kama tulivyoona, tumerahisishiwa usafiri wa vituo viwili kutoka Mbagala Rangi Tatu ambapo wanaita Mivinjeni, kuna kituo kikubwa. Kutoka kule wananchi wa upande wa Mbagala wataweza kuletwa hapa katika maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba, na kutoka gerezani kutakuwa kuna ruti ambayo inakuja moja kwa moja hapa katika maonyesho ya kimataifa Sabasaba. Hii sisi tumelipokea kwa furaha kubwa, kwa sababu huu ni ushirikiano wa kuongeza na kupanua wigo wa ushirikiano katika kuwapa fursa wananchi katika sehemu mbalimbali, fursa katika masoko, fursa ya kujifunza, fursa ya kutembelea pamoja na fursa ya kusoma, kwa sababu kwenye maonyesho kuna mengi. Kwa hiyo wananchi watapata fursa mbalimbali katika kutembelea maonyesho haya, na kama kulikuwa kuna wananchi wachache ambao wanafika, tunaamini mara hii rekodi itaongezeka.
Kwa hiyo hata na sisi tunaona ni fursa kubwa sana ushirikiano huu, na ni ushirikiano wa kuendelea kwa sababu ni katika miongoni mwa majukumu yetu ya msingi ya kuendeleza biashara na masoko pamoja na wananchi kuhakikisha wanaingia katika sekta ya uwekezaji na biashara.
Leo hii maonyesho yameanza, pengine unawahakikishia vipi waonyeshaji lakini pia watazamaji wa haya maonyesho?
Maonyesho leo tarehe 28 mwezi wa 6 yameanza rasmi. Kwa hiyo napenda kuhakikishia wananchi kama tulivyosema, kupitia fursa hii ya hizi ruti mbili wataweza kufika kwa urahisi na kwa muda mfupi kutoka majumbani kuja hapa, na wataweza kuwahi shughuli zao mbalimbali. Kwa hiyo wananchi tu na watoa wasiwasi waje, usafiri umezingatiwa. Kama walikuwa zamani wanachelewa, wanajifikiria kufika hapa pamoja na kununua, lakini mara hii tumeondoshea wasiwasi wa kuweza kufika katika maonyesho haya, kuja kutembea kwa muda mfupi kama Mheshimiwa Katibu Tawala kwa niaba ya mkuu wa mkoa alivyoeleza kwamba wataweza kufika hapa kwa dakika sio zaidi ya 15. Kwa sababu unaona unavotoka Mbagala ukaja huku, muda wa kusubiri mabasi na muda wa njiani ule foleni pamoja na ulinzi na usalama barabarani umezingatiwa. Kwa hiyo mara hii kutakuwa kuna fursa kubwa, na wananchi napenda kuambia wasikose kuitumia fursa hii, na wao ndio watakuwa wa mwanzo wa kuweza kushiriki katika mabasi haya kuyatumia, na itakuwa ni historia kwa mtu binafsi kwamba mimi nilishiriki katika maonyesho 46, lakini nilishiriki katika uzinduzi wa ruti zile zilizoandaliwa. Itakuwa ni rekodi, kwa sababu kama unavyofahamu wenyewe wakala wa mabasi yaendayo haraka wamesema kwamba mwakani mwezi wa 3 mapema mwakani wataweza kuzindua, na inaweza kuwa zaidi ya hapo, lakini wenyewe watasema zaidi. Lakini hata ukifika mwezi wa 3 sasa sisi tuliokuwa sasa hivi tupo, ni vizuri kuzitumia fursa hizo na kuja hapa pamoja na fursa ya maonesho ya 46 ambayo yapo ya kipekee yaliyopo, waweze kutumia. Tumewarahisishia wananchi waje watembelee maonyesho. Katika maonyesho haya 46 ya kimataifa ya Sabasaba, makampuni ya Tanzania 3200 yameshiriki na kampuni za nje ni 1180 na nchi ni 22. Kwa hiyo maonyesho haya utaona kwamba tuna jumla ya nchi 22 na makampuni ya nje ni 180, lakini makampuni ya ndani ni 3200. Sasa wananchi sidhani kama watapenda kukosa fursa hiyo ya kutembelea makampuni, na sio siku moja. Kwa hiyo usafiri upo, wataweza kuja hata siku 5, siku 6, siku 7. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi wote.
Asante sana. Naitwa Deusdedith Kasmili, ni mkurugenzi wa fedha na maendeleo ya biashara, wakala wa mabasi yaendayo haraka DART, na namwakilisha mtendaji mkuu wa mabasi yaendayo haraka Mheshimiwa Dr. Mwede. Nianze kwa kusema kwanza, unapoongelea DITF, Dar es Salaam International Trade Fair, ni kwamba Tanzania inaandaa maonesho ya kimataifa na inaandaa maonesho hayo kupitia taasisi yake inayosimamia maendeleo ya biashara nchini, yani TanTrade. Na kwa spirit ile ile aliyosema Mheshimiwa Ras, ushirikiano wa kiserikali, serikali ni moja. Kwa hiyo zile taasisi zinazotoa huduma wezeshi za kuwezesha biashara zinashirikiana. Sisi tumeshirikiana na wenzetu wa TanTrade kwenye eneo la usafirishaji, kwa sababu sisi tunasimamia usafiri wa umma mijini. Kwa hiyo tumeshirikiana kwenye eneo la usafirishaji kwa kuanzisha ruti mbili, inayoanzia Gerezani kuja Sabasaba na inayoanzia Mbagala kuja Sabasaba. Ile ya kuanzia Mbagala kuja Sabasaba haina kituo, kutoka Gerezani moja kwa moja mpaka Sabasaba. Ya kutoka Mbagala ina vituo viwili katikati, cha Zakhem na Mbagala Mission. Ni hizo ruti mbili, na nauli yetu ni shilingi 650 kwa kutokea Mbagala kuja mpaka Sabasaba, na hiyo hiyo kutokea 650 kutokea Gerezani kuja viwanja vya Sabasaba.
Labda pengine mtu atachukua muda gani safari kuingia kuzindua mabasi ili yaweze kuja
Tumejaribu kupima leo kwa tulivyotokea Gerezani kuja hapa ni kati ya dakika 12 mpaka 15. Jana tulitokea Mbagala mpaka hapa Sabasaba tulitumia kati ya dakika, tulienda mpaka dakika 20, na hiyo ilisababishwa kwa sababu wananchi bado walikuwa tunakutana na vikwazo, bodaboda wako njiani, tunakuta watu wamepanga vitu barabarani, lakini wakiviondoa ni kati ya dakika 15 mpaka 17.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.